Sio kwamba tuko bize sana.
Mm.
Sisi bana tuko bize na mambo yetu.
Mm.
Sisi Yanga tuko bize na mambo yetu.
Mhm.
Tuko bize na kuhakikisha tunautetea ubingwa wetu wa CRDB Federation. Tuko bize kuhakikisha tunautetea ubingwa wetu wa NBC kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu hatuna mpinzani leo.
Mm. Mm.
Katika ardhi ya Tanzania tuna mpinzani.
Mm.
Kwa hiyo tuko bize na mambo yetu. Sisi hatuko bize na wale ambao wanatafuta ubingwa kwa kufosi, wanatafuta nafasi za kufosi, wanatafuta nafasi kwa waganga.
Mm. Mm. Ah ah. Ah ah.
Bwana, wanafuzu kwa sababu ya mafuta ya Kuhani Musa.
Ah ah. Ah ah.
Sisi hatuko huku. Sisi tuko bize na mambo yetu sasa.
Wewe uamini katika Mungu? Uamini Mungu?
Mungu tunamwamini, lakini kwenye mpira wa miguu inategemea, inatakiwa uwezo wako binafsi.
Mm. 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 Mm.
Unatakiwa maandalizi uliyoyaandaa ya mazoezi uwanjani na quality players ambao watakuvusha.
Mhm. Mm.
Lakini kama unategemea mafuta ya Kuhani Musa ya kutoa hapo ulipo ya kufikisha nusu finali, unategemea rundo la wazee wakalale Benjamin Mkapa kwa lengo la kuhakikisha unakwenda nusu finali, yaani unahakikisha watumishi wote, mashehe wote umejaza pale.
Mm. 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 Mm.
Yaani hicho ndio unacho, na hicho ndio walichojaliwa hicho.
Si wanaanza na Mungu?
Wazee kama wale waliolala pale Benjamin Mkapa siku 4. Wale ndio wazee ambao wamesema wenyewe, kwa shehe hujaona?
Umewaona? Ha?
Wamejitokeza wanasema kwamba anatakiwa meneja wa uwanja aondoke. Usikia?
Mhm.
Meneja wa uwanja afanye nini?
Ondoka.
Aondoke.
Mm.
Yaani wanashinikiza mwajiriwa wa serikali, serikali muondoe.
Mm.
Kwa hiyo sisi hatuna kikundi cha wahuni kama cha wale wazee.
Ah ah.
Yanga tuko huko tushavuka kitambo sana.
Wauni.
Wazee wa Dar es Salaam Young Africans wao wana majukumu yao binafsi.
Mm. Mm.
Ndio maana klabu imewapa thamani.
Mm.
Wazee 30 na kitu wapo, kuna baraza la wazee.
Mm. Mm.
Tunapohitaji busara za wazee tunakwenda pale.
Mm.
Engineer Hersi unaona mpaka amechukua tuzo.
Mm.
Ile tuzo ni kutokana na namna ambavyo wazee wanamkalisha chini, wanamfundisha.
Mm.
Engineer Hersi ni moja kati ya viongozi bora kabisa kwa kutokea.
Mm.
Tunatakiwa Tanzania tumwombee dua kwa namna ambavyo amekuwa akisaidia mpira wetu.
Mm. Mm.
Engineer Hersi mafanikio yanatokana na wale wazee, namna ambavyo wanamuongoza.
Mm.
Ndio maana unamwona Engineer Hersi amekuwa ni mstaarabu, moja kati ya vijana wapole kabisa, moja kati ya mtu ambaye anaongea na kila mtu, pamoja na Engineer Hersi.
Mm. Mm. Maji yaliyosimama,
Ni maji yaliyosimama, maji yaliyotulia, na yaogope.
yaliyotulia.
Ushaambiwa ogopa maji yaliyotulia. Kwa hiyo sisi tuko bize na kuhakikisha tunaijenga timu.
Mm. Mm. Mm.
Hatuko bize kuhakikisha kama wale na ujue wale wazee wameonyesha wazi wa Tanzania sasa hivi takriban milioni kadhaa wamegundua kwamba tayari kumbe wale wazee ndio walikuwa chanzo cha kuahirisha ile mechi.
Mm. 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 Ah.
Wamewaaminisha kwamba ni kweli walikuwa wamejazana kwenye gari wanataka waingie Benjamin Mkapa na mbuzi.
Ah ah.
Sasa kama Benjamin Mkapa wameenda pale wale wazee na wakasema kabisa kwa ulimi wao kwamba tunataka meneja atupishe kidogo.
Mm. Mm. Ah ah.
Huyu meneja ndo alileta madhara mechi ya tarehe 8 kutuziwia sisi kuingia ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanajua walichokifanya tarehe 8, kumbe ni kweli kulikuwa kuna rundo la wazee wengi. Inasikitisha sana mpira wetu, na tunakopeleka huu itakuwa hatari sana.
Mm.
Iko siku mimi nakwambia watakuja kurogwa wachezaji.
Mm. Wanasema maneno ya mkosaji.
Hao wanayosema sawa, lakini sisi tumekosa nini?
Mm. Mlikuwa mnawaombea watoke, wamevuka.
Na dua inaendelea. Mimi niliumia, na inakuwa pia miongoni mwa watu ambao walilia sana ni siku ile ni mimi.
Kwamba ah ah. Baada ya Simba kufuzu.
Mimi Mwarabu, nilikwambia mimi Mwarabu.
Mm.
Mimi Mwarabu kutoka Cairo Misri, babu yangu mzaa mama kwa huko Cairo.
Ah ah. Ah ah.
Kwa niliumia kuona ndugu zangu
Mm.
wameondolewa kwa kutumia mafuta ya Kuhani Musa.
Mm.
Niliumia sana sana.
Mm. Mm.
Hey. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, niwaambie tu ndugu zangu, timu hamna.
Mm. Mm. Timu?
Yaani uwezo wa timu yao ni mdogo.
Mm.
Na kitu watakachojivunia wao msimu huu, tunza maneno yangu, watakachojivunia Simba msimu huu ni kitu kimoja, kuepukana na ile kashfa ya mwaka robo kwenda nusu.
Mm. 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 Kipi? Mm.
Hayo ndio yatakuwa mafanikio yatakayokuja kuandikwa kwenye kitabu.
Wamesema wanautaka ubingwa.
Ubingwa wa shirikisho haupati.
Ah ah.
Nchi zingine hakuna mafuta huko kwenda nayo.
Mm.
Uende kwa Kuhani Musa ukaja tukachukua chupa karibia 200 uende nazo huko huko hakuna.
Mhm. Mm.
NBC uchukue babangu. Uchukue hata kidogo.
Ana vipolo.
CRDB Fede, asante Mungu ya Rabbi ya Ilahi toba Maulana.
Mm.
Walete huku ndugu yangu Mwenyezi Mungu. Mungu walete huku CRDB Federation.
Ah ah.
Wanayanga popote mlipo.
Mm.
Ni wakati sahihi wa kuomba dua.
Mm.
Hawa watu wafuzu tena hii hatua watakayo kwenda kukutana na Singida, waingie fainali, tukutane nao fainali ya CRDB Federation.
Mm. Mhm. Ah ah. Mm.
Dua za wanayanga ziwe nyingi.
Mm.
Kile kilichofanya wakatukimbia Benjamin Mkapa, huku waingie ile idadi jamani, hifadhini vile vile, kile kichapo kihifadhini vile vile.
Mm. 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 Nyinyi si ndio mmesema mchezi?
Na huku sasa CRDB Federation, Mungu akijalia, Hamad Pap wameingia huku.
Mm. Mm. Mm.
Shehe, nakwambia tunaiomba serikali kupitia Kamanda Muliro, kamanda ambaye tunamkubali vibaya mno, kamanda ambaye angekuwepo tarehe 8 pale kusingekuwa kunatokea yote haya, wangecheza tu hata kwa fimbo.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Mimi nakwambia Kamanda Muliro tunamuomba ahakikishe hawa watu CRDB Federation finali tukikutana nao itakapopangwa, wakila chocho tu, kamata mchezaji mmoja mmoja, andaa defender, tia kwenye gari kamera, peleka Benjamin Mkapa.
Mm. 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 Ah ah.
Shomari Kapombe baba Esther, fuatilia hata kwake, kamata, tia kwenye gari, peleka Benjamin Mkapa.
Kati anamfundisha Esther.
Shabalala, huwezi kuwa busy na Esther wakati unajua kabisa kuna game finali. Yaani nakwambia hii finali itakuwa atatusamee viongozi. Tena tunamuomba kama Ndamulio, waziri mwenye dhamana, ahakikisha hawa watu wanaingiza timu uwanjani.
Mm. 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 Ila bado wewe una safari ndefu kufika huko nusu finali.
Wapi? Mimi nacheza na Singida, mimi naingia.
Ah.
Mimi naingia, hakuna kunizuia.
Stand United.
Nani wa kunizuia mimi?
Stand United.
Stand mtoto mdogo huyo, stand zote mimi nafunga, hamna gari kuingia.
Ah ah.
Mimi sina kwambia.
Ah ah.
Stand United.
Mm.
Watoto wa huku kuna nini huku chini mkiani huku.
Mm.
Bwana wewe.
Ah ah.
Wewe pale mbele unamuona kabisa yupo pale. Baby face smiling killer yuko pale mbele.
Prince.
Prince mwana mfalme, baby face smiling killer.
Goli zimejaa kikapu, assist zimejaa kikapu.
Muuaji anayetabasamu. Assist kikapu, na huyu ndio top scorer wa ardhi yetu hii.
Mm. Mm.
Na huyu ndo atakuja kuwa mchezaji bora, the MVP.
Ah ah. Ah ah.
Engineer alituambia wanayanga, mimi engineer ananiambia, anazungumza naye sana.
Mm.
Ananiambia kapteni, pressure nini?
Mm.
Tulia.
Mm.
Nenda kwa Ali kule akakupa habari.
Ah ah.
Ali Kamwe ananiambia kapteni, tulia.
Mm.
Uongozi umefanya usajili, unawaamini hawa wachezaji.
Mm.
Unamuona smiling killer baby face.
Mm.
Huyu kuna watu walilia sana.
Mm.
Kuna watu walikuwa wanamtaka wakapeleka barua kwa mkopo. Hivi kweli smiling killer baby face Prince Dube wakwenda kumuomba pale ukamchukua kwa mkopo?
Ah ah. Nani?
Prince Dube akuchukuliwa kwa mkopo?
Nani bwana?
Bwana umesahau kama Azam walipokea barua. Kuna watu walipeleka maombi ya kumtaka Dube mkopo.
Waliulizia upatikanaji wake. Upatikanaji, yani bei.
Walipeleka wakawa wanamtaka kwa mkopo.
Mm.
Yaani Prince Dube mwana mfalme, unamkosea heshima wewe.
Mm. Mm. Mm.
Baby face smiling killer ukamchukua kwa mkopo.
Mm. Mm.
Utakazi bwana wewe.
Bwana, tumeamka na taarifa za tata kidogo kuhusiana na Ikangalombo. Umeziona? Ha?
Za tuzo engineer au?
Ah.
Hey.
Ikangalombo
Amefanya nini?
wanasema nyinyi mmemwiba.
Wewe nikwambie kitu kimoja, na hili likawafikia watu wasiojua.
Mm. Mm.
Naona hiyo taarifa naiona.
Mm.
Wakongomani kwanza wameshaona soko la wachezaji wao liko Tanzania.
Mm. Mm.
Wakongomani wanajifanya wao wajanja.
Mm.
Naomba ulielewe hilo.
Mm.
Wakongomani hawa, mchezaji mmoja anaapia kwenye sehemu mbili.
Mm. Ah ah.
Yaani mchezaji anakuwa ni wa meneja, yaani mtu anakuwa na mchezaji wake.
Mm. Mm.
Akitaka kumuuza na muuza, ni mchezaji wake binafsi.
Mm.
Alafu timu kwa anakuwa anamilikiwa sehemu mbili.
Mm.
Kwanza unaweza kukuta anacheza AS Vita, lakini anayemmiliki yule mchezaji ni meneja mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu viwili. ATC inaweza ikawa iko huku, pesa unapeleka huku. Si umenielewa?
Mm.
Kwa wale ambao wasiojua, unamwona Boka,
Mm. Chadrack.
Shadrack Boka, sisi tulipigwa.
Mm. Eh?
Tulipigwa.
Kiaje?
Kuna sehemu tulipigwa. Kwa hiyo sasa Engineer Hersi ameshaamka sasa hivi anafanya vitu kwa uweledi.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona wanahangaika kwa Kongo, wanahangaika tu bila mafanikio.
Mm. Mm.
Boka
Mm.
upatikanaji wake ilitolewa pesa mara mbili.
Mm. Ah ah.
Klabu wanatuaminisha kwamba mchezaji wa kwao, tumekubaliana amepewa pesa.
Wow.
ATC ya mchezaji yuko kwa meneja, ipo kwa mmiliki, kumbe yule mchezaji anamilikiwa na mtu mwingine kule.
Mm.
Si unanielewa?
Namaliza.
Si umenielewa?
Mm.
Mchezaji anamilikiwa na mtu, ATC iko kwa meneja, alafu mchezaji pesa imeenda kwa AS Vita.
Na mtu mwingine. Mm.
Tunamchukua Boka, tunasubiri ATC.
Mm.
Wanakwambia ATC kwa meneja.
Meneja. Mm.
Kwa mmechukua pesa ikiwa mnatudanganya ATC kwa meneja.
Mm.
Inabidi klabu ianze kuhangaika tena kulipa deni, kalipa takriban 25 milioni.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Ndio kaja kupewa ile ITC. Kwa hiyo wameanza kuwa wanafanya ujanja, hawataki kutufanyia ujanja.
Mm. Mm.
Nenda direct, tunamtaka mchezaji, tia kiasi kadhaa, hela hizi hapa, tupe ITC tuondoke zetu.
Mm.
Si ndio?
Aha.
Ukimwangalia Elie Mpanzu Simba wamemtoa wapi?
Mm. Alikuwa mchezaji huru yule, alivunja mkataba.
Sio alivunja mkataba. Yule mchezaji amepita kwenye sehemu nyingi.
Vunja.
Yule mchezaji alikuwa chini ya mtu, chini ya meneja, lakini anafanya kazi isivita.
Mm. Mm.
Umeelewa bwana?
Mm.
Kwa hiyo wameingia na mfumo huo, ni mfumo ambao sasa wanataka kuwa matapeli.
Mm.
Kwa hiyo Ikangalombo mimi nauamini uongozi wangu, Engineer Hersi, kina Ibrahim Samuel, viongozi wote, Arafat Haji, bwana wote, na kina nani, viongozi wengi tu wa Dar es Salaam Africans.
Mm. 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 Mm.
Wote wanahakikisha kuona Yanga inakwenda vizuri.
Mm.
Bwana, wote mimi nawaamini wanahakikisha timu inakwenda inafanya vizuri na usajili wake unakuwa ni wa halali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wote ambao mnatamaa, msiopenda Yanga, mnatamani kuona linatokea jambo, endeleeni kukaa na tamaa zenu hizo hizo.
Mm. Kwa hiyo
Lakini Kangalombo yupo sana tu pale klabuni.
kwamba mambo safi.
Mambo safi.
Ah ah.
Mwana Yanga popote wala hata usipate tabu, wala hata usikupe pressure. Wewe kaa kunywa juisi yako, ikibidi unachukua na ile picha ya engineer ameshika kikombe kile.
Anywe soda utalipa. Mm. Ah ah.
Tuzo ile tuzo ya engineer.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo iko hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Pana simu nyingi za mchezaji.
Ambokile wewe ananipigia.
Ah.
Ambokile.
Ah.
Ambokile ni miongoni mwa wachambuzi wazuri ambao Simba, mashabiki wa Simba wanampiga vita.
Mm. Mm. Ah ah.
Wanataka wazungumze kwa mema, au wazungumze wanavyotaka wao, ikiwa yeye bado kwa jicho lake la uchambuzi anaona Simba bado hawako sawa.
Ah ah.
Kwa hiyo wanaforce awazungumzie mazuri ikiwa yeye ana jicho la kuona.
Aha. Mm. Mm.
Umeelewa bwana?
Mm.
Kwa hiyo wanataka Ambokile wamfanye kuwa kama jemedari sasa hivi.
Kwani Simba hawana mazuri?
Na kwa mimi naungana na yeye. Sioni Simba. Simba sioni. Wangekuwa wazuri wangeleta timu tarehe 8 bwana.
Kwani mechi ni moja tu?
Mtoto wa kiume unamwogopaje mwanaume mwenzio?
Wewe kwani ulifunga milango?
Alafu kitu kingine nikwambie, mimi natamani niwaombe hata viongozi ili likipita hii sheria au kanuni ya Simba na Yanga kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa kofuti.
Mm. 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 Ha.
Wallahi inakuwa pia
Ah, ah. Kwa nini sasa?
wakafanya mazoezi kwenye viwanja vyao.
Kanuni ya FIFA.
Na nisikilize, kanuni ya FIFA sisi tunaweza tukafanya mabadiliko.
Mm. Mm.
FIFA sio kanuni, FIFA ni sheria, sisi tuna kanuni.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Angalia kitu kimoja, unaona pale Benjamin Mkapa.
Mm.
Raundi ya kwanza Simba anacheza na Yanga, si ndio?
Mm.
Raundi ya kwanza Yanga sitakiwa kwenda kufanya mazoezi pale.
Mm. Mm.
Alienda?
Hakwenda.
Hakwenda. Kwa sababu hakutaka, si ndio?
Lakini hakukatazwa.
Hakukatazwa na hakutaka.
Mm.
Alifanya mazoezi ya Victown, si ndio?
Mm. Mm.
Yaani mazoezi ya pale kama suna.
Mm.
Suna sio faradhi.
Mm.
Suna kwamba ukitaka unafanya, usipotaka unaacha.
Mm.
Kwa hiyo Yanga hawakupeleka timu kufanya mazoezi, Simba ndio alikuwa mwenyeji.
Mm.
Kwa Simba alifanya mauchawi yake yote anayojua, lakini akapigwa.
Ah ah.
Na ndio maana wanaangalia hapo, ndio maana wanaogopa na kuibia siri kwamba huyu mshenzi wakati yeye akiwa ni mgeni
Ah ah. Mm. Mm.
hakuja kufanya mazoezi. Uwanja ulikuwa kwetu, tukafanya ushirikina, mafuta kina Mwamposa kina nani yote tukajaza mule.
Mm. Sasa ushirikina na Mwamposa tena?
Umo umo sio kwa sio changanya changanya wale. Umeelewa? Tulifanya haya yote, lakini huyu mtu akufanyaje?
Mm. Ha.
Hakuingia, hakuja kufanya mazoezi, lakini ametufunga.
Mm. Mm.
Safari hii yeye ndio mwenyeji, lazima tuforce tuingie ndani mule.
Mm.
Ndio maana vile vibabu vinakwambia vilikuwa vinataka viingie ndani.
Mm. Mm.
Sasa tuwaombe tu hii sheria waitoe, hii kanuni waitoe, wakafanya mazoezi Bunju, sisi tutafanya mazoezi wapi?
Ah. Ah.
Avic Town.
Ah.
Sawa?
Ah. Ah.
Kwa sababu tuna uhakika tusipofanya mazoezi Benjamin Mkapa sema hivi kama ndo Yanga tungekuwa tunaingia pale tuzuie getini na meneja.
Mm.
Sisi tunarudi na kesho tunaingiza timu na tunawashona vizuri.
Ha?
Tunajiamini.
Sasa kwa nini hamtaki kucheza?
Sisi tunakaa, mashabiki zetu wamekaa Benjamin Mkapa wanaangalia mazoezi, walikuwa na hamna mechi. Niliumia sana, nililia sana.
Ha?
Sana nililia.
Ah, taarifa zilitolewa lakini na shirikisho, bodi ya ligi.
Na nani? Bana hawa wanashirikiana. Sisi tunazo taarifa zao nyingi, wanashirikiana.
Eh?
Na nikuibie siri tu kitu tusichokijua.
Ha? Mm.
Siri tu.
Mm.
Tunachukua pointi 3 kutoka kasi.
Ah ah. Ah ah.
Kasi wanatupa sisi pointi 3. Hayo mengine watajua na wao.
Kwa vigezo gani?
Vigezo vipo.
Vipi?
Wao umeshindwaje kupeleka timu uwanjani?
Mechi iliahirishwa, shirikisho,
Na nani? Sababu ya kuahirisha?
usalama.
Usalama wa nini?
Eneo la tukio.
Swali na kuuliza wewe, alipo askari polisi usalama upo au hakuna? Maana wale wanaitwa jeshi la usalama la kulinda, jeshi la ulinzi na usalama wa raia. Walipo askari polisi usalama hakuna?
Aweza ukawepo au usiwepo.
Upo, sio sema inaweza. Kulikuwa kwenye lile tukio kuna maaskari takriban 20 wako kwenye hilo lile. Kamanda Muliro katuma kikosi kiko pale. Moja kati ya vitu wanavyofanya jeshi la polisi Tanzania ni kuhakikisha sisi tunakuwa safi na salama na hatujafikia kiasi hicho cha vurugu. Palipo na askari mtu yoyote anaogopa. Pale askari walikuwa ni wengi, Kamanda Muliro amewatuma wako wengi, usalama ulikuwa wa kutosha.
Watu walisema maelfu,
Kwa hiyo hawana sehemu ya kutokea.
Askari 20 watazuia maelfu,
Kulikuwa kuna maelfu pale.
Maelfu ya mashabiki.
Watu wenye hata 20 walikuwa hawafiki wale.
Mashabiki.
Hakusoma mashabiki. Wale waliokuwepo pale, kwanza meneja ndo aliwazuia. Wewe bwana, wewe bwana. Meneja ndo kazuia watu wasiingie. Hana taarifa.
Sio nyinyi.
Sio wewe Yanga umemuona mtu wa Yanga pale?
Anasema mabaunsa wenu.
Hakuna bouncer. Wewe umeona kuna cheo kinaitwa bouncer?
Si ofisa usalama wa timu.
Hakuna cheo kinachoitwa bouncer hata siku moja. Hakuna bouncer pale, hakuna sijui nini nini pale, hakuna hivyo vitu.
Bwana, safari ya nusu fainali inazinduliwa huko Zanzibar. Pata hizi taarifa?
Ya Simba. Yaani nimepata.
Wewe unaonaje?
Mimi sioni kitu. Simba si wachawi washirikina. Waende wakahakikisha washirikina wenzao wanajazana pale. Wao unaona wanaenda kufanya nini pale? Mapema mapema leo unaenda pale Amani.
Kuzindua.
Mimi waombe tu watu wa Zanzibar. Watu wa Zanzibar ni watu wa dini sana. Watu wa Zanzibar ni watu wa dini sana. Angalieni hao watu wasije wakauletea nuksi huo uwanja.
Wa Amani.
Vitendo vya kishirikina. Mimi nakwambia ukweli.
Nuksi ipi sasa?
Sasa ukienda kupeleka peleka vitu vile sina kwa mtihani.
Vitu gani?
Na taarifa kwamba kuna wazee takriban 20 wanajiandaa leo wanaondoka.
Wanavuka maji.
Wanaenda kufanya nini?
Kuandaa.
Wanaenda kuandaa nini?
Mazingira.
Wao wamekuwa fadhi. Baba Esther.
Sasa Si maofisa wa timu.
Shabalala. Maofisa gani wazee washirikina hao bwana? Hao ndio wanakuja kutuharibia mpira wa nchi.
New Amaan Complex.
New Amaan Complex. Wataenda kudai meneja pale awapishe, mimi nakwambia. Kaa hapo utaniambia.
Au ndo sababu meneja.
Mimi nakwambia kaa hapo utakuja kuniambia yule meneja wa Amani pale Zanzibar. Wanakwenda kumuondoa. Utasikia taarifa walivyokuwa. Anaenda kupanga sheria mpaka huko.
Wanasema kauli ya ubaya ubwela imejipa.
Imelipa kwa watu gani?
Kwao.
Sawa, acha ilipe. Acha ilipe. Sisi sio shida zetu. Sisi tuko na habari zetu. Tukitoka hapa na Stand United tunakwenda kucheza mbele.
Wanasema siku hizi usafiri wenu ni kimbinyiko.
Kimbinyigu ndo nini?
Usafiri.
Usafiri. Hiyo kimbinyigu wanajua wao. Sisi tunachokijua usafiri wetu, tunaweza tukapanda basi, tukapanda ndege. Kutoka hapo tunakwenda huku, tunakwenda huku. Tuna shughuli zetu jamani. Sisi Yanga tuna kazi zetu. Sisi hatushughuliki na wao.
Bwana Kizinga, zungumza na wananchi sasa kuelekea mchezo dhidi ya Stand United. Wewe kama kapteni wa mashabiki, mtoa hamasa muhimu kabisa kutoka Young Africans. Leo mna mchezo na Stand United CRDB Federation, nyinyi ndo mabingwa watetezi. Zungumza na wananchi.
Kwanza niseme na wananchi. Jambo la kwanza kwa wewe mwananchi, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bana, mchongo mkubwa ni kujisajili rafiki yangu. Yaani unatakiwa uwe na kadi ya uwanachama. Yaani kadi yako ya uwanachama ni kitu muhimu sana. Tunachokitaka kukifanya sasa hivi, hii hapa ni kadi ya uwanachama ya Dar es Salaam Young Africans. Ukiwa na hii kadi itatusaidia sisi kushusha vyuma unavyoviona. Unamuona Pacome Zouzoua amekuwa ni mtu hatari. Amekuwa ni mwiba sana, maana of the match mara tatu mfululizo. Mpaka watu wameandaa mpango mkakati wa kumuumiza viwanjani. Bana, ni hatari. Hawa watu injinia hakuwaleta hivi hivi, kazi kubwa ilifanyika. Aziz Ki alitafutwa na watu wengi sana, lakini injinia alimleta. Aziz Ki mmeona kwa kiwango alichoonyesha South Africa na klabu bingwa msimu ule, watu wengi walimtaka. Imekuwa ni kazi kubwa sana kumbakisha. Kwa hiyo kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya, tusapoti viongozi wetu. Kama unaipenda Yanga, toka kwenye ushabiki, kata kadi yako shilingi 29,000. Yaani ukiona kwamba wewe kuifikia kadi huwezi, nicheki mimi Kizinga JR Instagram, ni DM pale. Ukini DM mimi nitakupatia kadi yako. Tutazungumza 29 sio ya nyingi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, twendeni tukaujaze ule uwanja wa KMC. Shilingi 10,000 tu tunaujaza uwanja kwa 20,000. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Jamani, Ule ni uwanja wa mpira, sio stendi zile za mabasi. Twende tukafukuze magari yote katika kituo cha Stand United ili tukae sisi tukawafurumushe vibaya mno.
Bwana, shukrani sana.
Tuingie nusu fainali, na tukiingia nusu fainali tunaenda mpaka fainali. Kuna mtu tunamtafuta.
Namta.
Injinia kashakasirika, kasema hao waliopita kushoto na kulia kuna njia huwezi. Mwenyezi Mungu fundi bwana, tuko wote hapa hapa. Fundi kafanya vitu viwili. Jambo la kwanza, unapita unaenda wapi? Yanga mko naye katika nchi. Jambo la pili, kakupeleka kule kule South Africa tulikwenda sisi kushinda, mkasema tumewapiga wabovu.
Bwana, shukrani sana.
Bana, asante sana.